Mwanzoni kabisa watu wengi waliwafahamu kama Chuga Dance, vijana ambao walikuwa wanafanya comedy yenye utamaduni wa jiji la Arusha, lakini pia baadaye wakajiita Wadudu wa Mungu. Kwa sasa wengi wanaofahamu kama Wadudu wa Makonda. Mkusanyiko wa watu unaouona ni mkusanyiko wa watu ambao wako tayari kushuhudia tukio la mdudu anayeitwa Pastor Goralian siku ya leo katika mtaa wa Sanawari ya Juu, akimvisha pete mke wake mtarajio. Kiswahili TV tumefika kwenye tukio, tumekusogezea matukio yote yalivyokuwa, lakini kikubwa zaidi tumefanya exclusive na Pastor Goralian, mdudu wa Chuga, akiwa pamoja na mke wake mtarajio. Jina langu mimi naitwa Deko B.
Muite jina lolote unalojisikia mama, mbele ya wazazi wako. Kuna mtu ni mbea mwenyewe, anajichekea hata juu anacheka nini. Shemeji yangu, nimekupa maiki ya kwako hiyo, hii hapa ya kwangu. Anza kutunyosha.
Daddy,
Yesu wangu. Kaanza. Mwenzenu mnamuita mdudu, kumbe anaitwa dadi. Endelea baba. Endelea mama kutunyosha. Hey, dadi umesikia. Endelea.
baby,
Anatambaa ameanza. Amemshusha kutoka juu kamrudisha utotoni. Endelea mamangu.
my love.
Mtoto ana kisomo ni Kiingereza tu kinaendelea huku ndani. Kumbe wewe ndio Mbosso, ilikuwa tunaulizaga Mbosso ni upi anatafutwa, kumbe ni wewe. Alhamdulillah, kwa mara ya kwanza nimemuona kijana wangu amependeza kuliko siku zote kuanzia amezaliwa. Shemeji yangu, leta maiki usichoke mkono wako. Mchukue wewe kaka, mpandishe juu ya jukwaa na waruhusu jukwaa la kwenu. Hapo vipi? Naona Mgora umeamua kutunyoosha. Kijana wangu, ninafahamu leo umekuja na pete kwa ajili ya kuthibitishia umma wa Watanzania wote. Ninafahamu leo macho yote yapo mkoa wa Arusha kuthibitishia vijana wa Arusha ya kwamba kuoa inawezekana. Ninaomba mshenga uende pale mbele, mshenga wa Mgora, Pastor Gorali. Ehe. Ninaomba tafadhali umkabidhi pete, au kama yeye mwenyewe aliamua kuitunza, naomba aitoe. Lakini shemeji, kama uliamua kumpigisha magoti mume wako, mpigishe magoti akuvalishe pete. Kama ni wewe unapokea kwa ishara ya unyenyekevu, vile vile tunashukuru. Ila kama unaweza kupiga picha tukio hili, piga picha, posti. Unaweza ukachukulia poa, lakini hapa ndani tuko na watu wakubwa. Hapo vipi? Hiyo pete inapotolewa kwa mbwembwe, sijawahi kuona pete inatolewa. Naomba nikukabidhi maiki baba, shika. Shika baba. Mungu. Kakaangu ndo anatoa chombo hicho, dhahabu tupu. Mzigo umetoka kwa Paul Christian Makonda, amewekea mkono wake akabariki, akasema kijana wangu kamvalishe. Vigelegele, wow. Pete inafunguliwa kwa masharti yale ya juu. Kakangu nakuruhusu kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Msiwatese.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kufika hapa Na wote nipende kuwashukuru kwa kusikiliza wito huu. Basi Allah awajalie kheri, awape na baraka tele. Kwa hiyo napenda kushukuru wazazi wangu wote wa pande zote mbili. Sina kingine cha kuwaombea zaidi ya kuwaombea kwa Allah waendelee kuishi miaka mingi. Na kitu nilichokuwa naomba, samahani naona kama nakutesa, sasa ngoja nishike mwenyewe. Kitu nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba nimvishe pete mke wangu mtarajiwa.
Yes.
Lakini kabla ya kumvisha pete nilikuwa naomba nifungue hata kwa dua kidogo ili pete hii iwe ya baraka tele. Basi kila mmoja mwenye uhai basi aseme amina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya mahawil al ahwali wal ahwal, hawil halaha ila ahsani hal. Allahumma huwin alaina kulla asir, fa inna taysir al asir alayka asir. Allahumma ya man la yahtaju ila al bayan wa tafsir, hajatuna ilayka kathira wa anta alamu biha wa basir. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salawati al-qa'ima ati Muhammad al-wasira al-fadila والدرجة العالية رفيعة وبعثهم مقاما محمودا الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. تكبر يا منان يكن فيكون، تكبر يا منان يكن فيكون. آمين ربي آمين، آمين ربي آمين. تتكبر يا كريم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Vigelegele hivyo havitoshi. Ongeza, ongeza, ongeza. Wow, asante sana. Unaruhusiwa kumvisha pete vyovyote unavyotaka wewe. Umeshakabidhiwa na wazazi. Kwenye suala la pete ni ruhusa kabisa. Ningetarajia kusikia vigelegele vya kutosha.
Odaga Vampire. Leo umekutana wadufu, yani wadudu ni mbaya. Shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika. Shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika. Shikarabo acha kushika veve, shikarabo acha kushika nyagi, shikarabo acha kushika mobi, shikarabo acha kushika mazi, mashangazi wala utaki kazi. Jumapili naanza nikiwa chachi, we huko baa unafanya nini? Jidogonyi njoma za bauni, pate neno dogo uache uuni. Haleluya wote, haleluya wote, haleluya wote, haleluya wote. Shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika. Shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika, shikarabo, shikarabo shika.
Ejo Mr. Pastor, nimekuja kwa chachi, nataka kuokoka, nimechoka kuteseka. Jana usiku kucha nilikuwa napombeka, nilikuwa na veveka, nilikuwa na ng'oka.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Kiswahili TV? Hii ni exclusive ambayo nipo na mdudu Pastor Goralian kama unavyoona kwenye picha bana. Siku ya leo ni siku ambayo alikuwa anamvisha pete Mwanamke ambaye siku sio nyingi atamuoa na kuwa mke wake wa maisha kabisa. Mdudu leo ameoa bana. Sasa tukio zima lilifanyika Sanawari ya Juu, na tukio hili wamehudhuria watu mbalimbali wakiwemo wazee, vijana, lakini pia wadudu wenzake nao wametisha kuona mdudu mwenzao pia anaachana na ukapela na kuanza maisha mapya. Tupo naye akitueleza kuwa tukio liliendaje, lakini pia watu wengi wamezoea wadudu ni watu fulani poa poa sana, lakini leo wadudu bana design fulani kama bana, siongee sana. Mdudu, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu bwana. Ndo kama hivyo unavyoona hapa hivi, niko na mke wangu mtarajiwa. Sina budi ya kumshukuru Mungu. Kama ulivyosema kwamba wasifikirie kwamba mdudu labda ni mtu ambaye hawezi kuoa. Ni tunaweza tukaoa na wadudu wenzangu, naomba baada ya hili tuseme insha Allahu azza wa jalla, Allah akijalia, basi baada ya hili kumvisha pete, basi itakachofuata ni ndoa.
Mdudu, kwanza tukupe hongera kwa tukio zima. Unajua vijana wachache sana wameweza kufikia ndoto kama hii. Vijana wengi wanaishi na wanawake lakini kiolela. Tungependa kufahamu, kwa mara ya kwanza kabisa unakutana na mke wako unamwambia bana, nimekupenda, natamani tuishi pamoja, ilikuwa kuwaje mpaka akakubali na leo umefikia moja kati ya ndoto ya vijana wengi?
Iko tu hivyo kwamba unajua kila mmoja, kila ndege hutua mti aupendao, umeona? Sasa hii pisi yangu hapa kama unavyoiona, hii ndio pisi ya Pastor Gorali. Nimeielewa nikaihabarisha bana, nayo ikanielewa ikanihabarisha. Kwa hiyo nikaona na mimi nisiishie hapo, kwa sababu wako wengi sana ambao wanapenda kuchezea watoto wa watu, ila wadudu huwa hawachezei watoto wa watu. Wadudu wakipenda wamependa, yani wanapendaga jumla na reja reja.
Sasa watu wengi wanajua wadudu ni watu fulani oya oya poa poa sana. Una ujumbe gani kwa wale wote ambao wanawachukulia wadudu ni watu fulani ambao watu wa kawaida oya oya sana?
Inatakiwa tu wajue hilo kwamba wadudu sio hivyo wanavyowafikiria, ila wadudu ni watu fulani ambao wako level fulani ambazo ni level zingine. Maana mtu mpaka unaamua, hamna mtu anayekushauri wala kushawishiwa, yani kwamba unaamua kwamba ubavu wangu ndo huu basi, yani ni kwamba wewe utakuwa umepiga hatua, yani iko hivyo.
Tunajua kuwa wadudu familia yenu ni kubwa sana, namaanisha kuwa mpo wengi, ni watu zaidi ya 5 mpaka 10. Sasa wewe ni mdudu wa kwanza kabisa leo unatuonyesha tukio la kuonyesha kuwa siku sio nyingi unajipatia mke kwa njia ambayo ni halali kabisa. Una ujumbe gani kwa wadudu wenzako, pengine siku moja nao wafuate nyayo zako za kufanya jambo zuri kama hili?
Mimi kama Pastor Goralian, mimi kama dadi wa wadudu, kwa sababu dadi amefanya hivi, nadhani hata makidi kankidi na watafata nyendo. Lazima wafate nyendo, wafanye vitu ambavyo ni vya halali. Umeshaelewa bwana? Maana unajua hii kukuarua kuarua tu kuweka ndichi na ni mbaya, yani inaweza ikaja kukukuta mtoto watu mara hivi mara hivi, alafu ikawa ni hatari.
Okay, mdudu, tusikuchoshe sana tukiwa tunamaliza. Ndoa itakuwa ni lini? Lakini pia wadudu bana, tutarajie pia Pastor Goralian shemeji yetu hapa, mtatuletea watoto kama wangapi hivi?
Yani namuomba Mungu aliletee dabo dabo mapacha ya kushantolele, yani haina mwisho. Maana tukisema kwamba yani Mungu atakaonipa au makidi matwinsi wa kushantolele, achana na huyu liwalo na liwe, watakuja maliwalo na liwe wengi shazi. Umeshaelewa eh? Yani hao mapacha huyu liwalo na liwe, wanakuja liwalo na liwe, liwalo na liwe.
Wa kushanto.
Sijamuona mtoto wako yule halali kabisa, yule unambebaga mgongoni, muda mwingine unambeba ndani ya briefcase. Anaitwa Lukunya. Lukunya, umemwacha wapi leo aje kushuhudia baba yake akimvisha mama yake mtarajio pete?
Ni kwamba mudugu ekelu kunyaba na ni wivu. Ana wivu chali ikabidi akache, yani chali anaye wivu mbacha kabisa. Kwa sababu mamake si alinitelekezaga. Sasa nikamwambia nitakukwarulia mamako mdogo. Hivyo sasa akaona tu hapa hivi, hii style ni style mbaya, kwa hiyo ikabidi tu anikache, ila kwa sababu ni kidi kankidi hata timba tu. Na huyu ndo mamake mdogo. Ana miundombinu mingine. Na iko tu hivyo kwamba tunaomba Mungu na Mungu atuwezeshe pia. Allah akijalia, Allahu tabaraka wa taala akijalia, ndoa itakuwa ni tarehe 31 mwezi wa 8, Mungu akipenda, insha Allahu azza wa jalla, Allah ajalie, na wote wanakaribishwa, wote wakaribie ili tuwe tufanye jambo la kheri kwa pamoja inshallah.
Ninajua unapenda gara, ninajua ajali ni mbaya, na najua unapenda ugomvi, najua vita ni mbaya. Unachanja, unavuta barani, unaiba vya watu mtaani, mwanafunzi uko naye njiani, jua jela ni mbaya. Wewe ni wewe na mimi ni mimi, wewe ni wewe na huwezi kuwa mimi. Ololo kwetu mbaya, matejo yani mbaya, okokola kote mbaya, sana wari mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya tu, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya tu, mbaya ni mbaya.
Bali balo. Kabidhishani mzigo kwa jamaa, kabidhishani mzigo kwa jamaa.
Ukisikia mbaya ujue ni kabadi, hainaga uchawi, picha zangu kwa bajaji, sinaga uoga, sihitaji bodyguard, huwezi mpiga zongo, nimeogea magadi. Ni mbaya mbaya machizi wa ololo, ni mbaya mbaya machizi wa bongonyo, ni mbaya mbaya mpaka mazijo, sana waliseke kijegi ngalelo, ni mbaya mbaya kama
Oya, over, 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 studio tulia.
Piga moshi tumekutana na
Studio nikazie basi mjomba. Hawa ni wadudu, mziki hawauchoki, hawa wanakeshaga. Mbaya ni mbaya. Wewe meneja Doni, naomba nikupe maiki, najua mmekabidhisha mzigo uweze kusema neno la busara. Yaani huyu hata mkicheka anacheza, umeona? Acheni kucheka sasa. Yaani mkicheka anazidi kucheza.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Doni kama walivyoambia msee alivyoambia, mimi ni meneja wa Wadudu, nasimamia chapa na maudhui. Anachoanza sasa hivi ni anaenda kuanza maisha. Zamani alikuwa anafanya maisha, sasa hivi anaenda kuanza maisha, sababu ya maisha ya kuwa na familia lazima uwe baba, ujue kusimamia majukumu yako. Sisi kama timu ya Wadudu, familia ya Wadudu Official, sababu Pastor Gorale tunafanya naye kazi, sisi tutampa tarehe 28 tutamwekea milioni 5 kwa ajili ya kuanza maisha. Sisi as a team ya wapi makofi? Kwa hiyo sasa ili jukumu mimi nasimamia chapa na maudhui, jukumu la kumpa pesa nimeidhinisha, lakini meneja mkuu ambaye ndo mhasibu ndo kila kitu atakiwa afanye transaction, ataonyesha muamala. Mimi nimemaliza kutoa maamuzi.
Naomba niongeze moja iwe sita.
Hiyo mimi nimetoa maamuzi ya milioni 5, kwa hiyo milioni 6 utajua mwenyewe.
Yangu mimi, yangu mimi.
Milioni 1 itakuwa ya meneja Regari kwa meneja Mbale. So wewe Pastor Goralian, wewe ni ndugu yetu, ni familia yetu, tunafanya wote kazi. Kwa hivyo tutakupa kwa ajili ya kuanzia maisha.
Tutakupa milioni 5 kwa ajili ya kuanzia maisha. Kwa hiyo milioni 6 na ya meneja Vale ikatoa milioni 1, kwa hiyo itakuwa milioni 6 kwa ajili ya kuanzia maisha. Shemeji yangu tumempa hiyo ili awe na uwe na uhakika wa maisha kwamba ukienda huko kuna kianzio.